Zima. Tunaomba utufundishe, useme na roho zetu yote uliyoyakusudia kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Ninafundisha somo la familia, na jana tukawa tumelianza kiasi fulani, si tulikuwepo wote? Sasa naomba niache mengine kwa sababu baadaye nafikiri Mungu akitusaidia tutapata muda wa kuangalia mengine, lakini kwa sasa hivi tuchukue tu kipengele kimoja. Tuchukue kipengele kimoja, wajibu wa watoto kwa wazazi. Tuchukue hicho kipengele, wajibu wa watoto kwa wazazi. Nilisema Mungu ndiye mwanzilishi wa familia na Mungu ndiye aliyeunda mpango wa familia. Familia ni shirika la kwanza kuundwa duniani. Ni shirika ambalo Mungu alilitengeneza au ni taasisi ya kwanza kutengenezwa duniani, na ni shirika lisilofilisika, wala ni shirika ambalo hatuwezi kusema sasa hili shirika lime expire au sasa limekoswa watu. Hapana, kila itwapo leo Mungu anaendelea kuzalisha na kutengeneza familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nilisema familia ilianza na Mungu akaianzisha, lakini pia kwa hapa duniani familia inaanza na mtu, inaanza na watu wawili, mtu mmoja, baadaye wanakuwa wawili na baadaye wanaongezeka, hatimaye inakuwa ni familia kubwa. Na kwenye familia kila mtu ana wajibu wake. Hakuna mtu anayekaa kwenye familia asiwe na wajibu. Kila mtu ana wajibu wake. Mzazi ana wajibu, baba ana wajibu, mama ana wajibu, lakini pia watoto wana wajibu kwa wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kila mtu kutimiliza au kutimiza wajibu. Anatakiwa kutimiza wajibu wake kwenye hiyo familia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wajibu, kuna wajibu wa baba kama baba, kuna wajibu wa mama kama mama, lakini pia kuna wajibu wa pamoja wa baba na mama. Wajibu huo unakuwepo. Sasa leo familia nyingi zinakuwa na migogoro, zinakuwa na shida kwa sababu ya mtu kutokusimama katika nafasi yake. Mtu asiposimama katika nafasi yake kwa vyovyote vile, lazima tu mambo hayataenda sawa kulingana na jinsi Mungu alivyokusudia. Hebu sasa tuangalie wajibu. Kwa mfano wajibu wa wazazi upo unajulikana, sina muda wa kuusemea sana. Naomba tu twende kwenye hicho kipengele moja kwa moja. Wajibu wa watoto kwa wazazi wao. Mtoto anapokuwa amezaliwa analelewa. Anapokuwa analelewa anakuwa. Ni kama huwa kuna mabadilishano fulani hivi. Mtoto anapozaliwa analelewa, anakuwa ni mdogo, si ndio? Kwa mfano unakuta mtoto kama huyu anahudumiwa karibu kwa kila kitu, si ndio? Mtoto kama huyu, hello. Hello. How are you? Habari. Simama dede. Simama dede. Simama hivi. Unaona? Mtoto kama huyu utakuta huduma zote. Ina maana ukimwacha hapo hawezi kufanya chochote. Si ndio wapendwa? Yeye anachojua ni kulia, amepata njaa. Ni kulia, labda amejisaidia. Unaona? Lakini mtoto kama huyu sio kwamba siku zote atabaki hivi. Unanielewa? Leo anatembelea mikono na magoti. Si ndio? Yaani hata tunachokifanya hapa, yani ni usiku wa giza. Ona, kwanza hata hakataki. Haya, safari njema. Yaani hata tunachokifanya hapa hakaelewi, kako kwenye ulimwengu wake tu. Lakini ukija miaka 5 ijayo hayupo kama hivi. Unaelewa eh?
Amen.
Tayari anakuwa kuna mabadiliko, anakuwa sasa. Huyu mzazi aliyemlea na yeye anaendelea kupungua nguvu, unanielewa eh? Anaendelea kupungua nini? Nguvu. Huyu anaendelea kuwa na nguvu. Huwa yuko hivi, sijui niseme hili. Mtoto kwa anapokuwa amezaliwa anakula sehemu ya mwili wa mama yake, huwa anakula sehemu ya mwili wa mama yake. Ndio maana mahusiano ya mama na mtoto, hata kama ungemfukuza mwambie toka nenda huko, anaenda halafu anarudi. Kwa wale wazazi mmezaa, mtanielewa ninachokizungumza. Kama mtu hajazaa hawezi kunielewa eh? Mimi huwa ninashangaa, unakuta mpaka na wakubwa, unakuta mtoto mkubwa pengine ni wa kiume anakwambia neno hili, baba, mama, naomba basi umwambie baba eh? Jamani, sijui kama mliozaa wengine, naona hapa wengi ni wadogo wadogo hawaelewi, lakini atakwambia mama, mwambie basi baba, mwambie basi huko afanye fanye baba, nina shida hii. Yaani mimi mpaka wakati mwingine naambia usinisumbue, nenda kwa baba yako, si ni wa jinsia yako mwenyewe, nenda kwa hamna mama basi bana, mama basi, sinaomba mama we, yaani mzee mzee. Lakini sio ajabu hata Rebeka tunaona, nilikuwa nikisoma habari zake alfajiri ya leo, asubuhi ya leo, nikakuta Rebeka anafanya connection, anafanya muunganiko wa mtoto wake Yakobo. Ni rahisi watu kusema kwamba Yakobo aliiba baraka, lakini ukweli usiopingika ilikuwa ni kusudi la Mungu. Kwa nini? Wakati wamekaa pamoja, wameishi pamoja, Rebeka alichelewa kushika mimba. Alipochelewa kushika mimba, Isaka aliomba. Hakuomba Rebeka, alienda kuomba Isaka, akaomba kwa ajili ya mke wake apate ujauzito. Biblia inasema hivi, Mungu akamsikia Isaka, Rebeka akabeba ujauzito wa wale watoto mapacha Esau na Yakobo, si ndio jamani? Alipopata ujauzito, Isaka alipoona mke wake amekuwa mjamzito, akamshukuru Mungu. Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yake imwimbie Bwana. Kwa akarelaksi, akapumzika, hakuwa na shida, maana anajua sasa Mungu amejibu, unajibu maombi. Mungu tayari akawa amejibu. Lakini sasa kibano cha ujauzito alichokuwa nakijua ni Rebeka. Aliyejua kibano cha ujauzito ni Rebeka. Watoto ngumi zinaanza tumboni. Ngumi zinaanza na mateke tumboni. Wanaanza kugombana watoto. Hebu fikiria mama, umebeba mimba ya watoto hasa mliozaa. Umebeba mimba ya watoto wanaogombana tumboni. Ikiwa tu katoto kamoja kakianza kucheza mle tumboni, kanasumbua kweli. Yaani kaanza mara uchovu, mara nini, kajamaa unasikia tu tumbo linasukumwa, utafikiri linataka kupasuka. Hata hivyo ni muujiza ya Mungu. Unakuta watu wanatafuta miujiza mingine wameibeba. Maana utakuta tumbo linapanuka, tumbo linakuwa wala hata haliwezi kupasuka. Yaani lenyewe lisogee linakosogea huko mpaka lijinafasi lenyewe, wala haliwezi kubasti, wala haliwezi kupata shida. Ni miujiza ya Mungu hiyo. Unaona? Kama katoto kamoja tu kana msumbua mtu, kana msumbua mwingine, unakuta tumbo limeshakuwa huko, lakini ana mimba ya katoto haka. Watu wanawaza tulijua atajifungua mapacha, anajifungua mtoto mmoja. Unaona? Sasa fikiria wawili wanagombana, zinapigwa tumboni, wanaanza yani hawaelewani. Ndipo Rebeka anakwenda kuomba. Na hii inatufundisha, ndio maana mwanamke unapokuwa mjamzito acha kujilegeza legeza. Kuna watu wana tabia ya kujilegeza legeza kama mlenda mlenda. Yaani akishaibeba mimba yeye ni kulala. Yaani usingizi wa kutupa mtu. Halafu na kubagua vyakula. Mimi nashangaa mimba za leo zina macho. Yaani zinabagua vyakula. Zinataka mayai. Zinataka chipsi. Zinataka nyama ya kuchoma. Yaani mimba za leo hazitaki matembele.
Hazitaki kisamvu, hazitaki maharage, yani hazitaki viazi vitamu, yani vile vyakula tu vya kawaida kawaida. Mimba za leo hazitaki, zina macho, zinajua chipsi. Unakuta mtu anakuwa mjamzito haji kwenye maombi, haji, analala tu, hajui kwamba amebeba mtu, anaishi na watu, anaishi na mtu tumboni mwake, haelewi kuna kujifungua mbele. Kipindi cha ujauzito inatakiwa mtafute Mungu sana, na baba mshirikiane kumwomba Mungu sana. Mimi nawaambia kwa nini wengi tabia huwa zinabadilika. Zinapokuwa zimebadilika tabia, hivi sijui kwa nini nimeenda huko wakati na tabia zinabadilika, zinamwambukiza mtoto. Tabia ambazo utakuwa nazo mwanamke kwenye ujauzito, hizo tabia zitaingia ndani ya mtoto. Kwa sababu gani? Kuna muunganiko mkubwa kati ya mama na mtoto. Kumbuka, mtoto anapokuwa tumboni anakula chakula kupitia kitovu cha mama yake. Huku mama anapokula, kwa sayansi ya Mungu, Mungu alivyotengeneza ule mchujo, kile chakula kinaingia ndani ya mtoto kupitia kitovu. Kwa hiyo kunakuwa na connection ya hali ya juu. Ukisoma katika Ezekiel pale anapozungumza kwamba kitovu hawakukatwa kitovu hawa watu, sina muda wa kufundisha masomo hayo. Kwa hiyo unakuta kuna roho nyingi ambazo watu huwa wanaambukizwa kupitia mama zao. Ungekuwa unaingia YouTube, nilirusha ujumbe unaitwa tangu tumboni. Tangu tumboni mtu anaweza akapata baraka, lakini pia tangu tumboni mtu anaweza akapata madhara kwa sababu ya zile roho, zile tabia. Sasa wanawake, hii tabia ya kujilegeza legeza, unakuta mtu anakuwa na hasira kwa sababu ana mimba, anamchukia mume wake kwa sababu ana mimba. Yaani tabia zinakuwa za ajabu ajabu, kisingizio. Na wakati Biblia inasema hivi, baraka ya Bwana au baraka za Bwana hazina majuto. Huwa ni maroho yanayojihudhurisha. Na bahati mbaya sana, mwingine unakuta anaibukia na kula vyakula ambavyo haviliwi. Kwa mfano, anaanza kula udongo. Na si ajabu hapa wengine mnao. Anaanza kula pemba. Eti udongo unanukia vizuri. Chakula cha nyoka. Maana nyoka ndio aliambiwa wale mavumbi ya ardhi. Unakuta mtu kwenye mkoba wake kama hawezi kununua pemba, anaenda pale anapopikia. Pale anapopikia, pale moshi unapopanda, pale ambapo unakuta pameshakuwa peusi peusi, anaenda anabomoa li udongo pale. Wengine walikandika, yeye anaenda kubomoa. Anamega li udongo, anaanza kula, udongo unanukia vizuri. Hata tukienda tu kwa wataalamu, udongo una vitamini gani? Una vitamini gani kwenye yale magrupu ya chakula?
Hamna.
Kama sio kupata appendix. Kama ile appendix ya mtu yule alikuwa hali udogo nani mchanga akiwa mdogo. Na mtoto akila mchanga ina maana ana upungufu wa madini fulani mwilini mwake. Sasa mwingine anapokuwa mdogo akibugia yale michanga akiwa mdogo, ile appendix ikipasuka akiwa mdogo hakuna madhara. Lakini appendix ikipata shida kwa mtu akiwa mtu mzima, lazima operation au muujiza wa Mungu amponye. Kwa hiyo unakuta mtu ana bonge la udongo, yeye anakula bonge la udongo, udongo unanukia vizuri. Pepo. Shetani anatafuta kumnasa mtoto tangu yuko tumboni. Na mwingine kama hali udongo anaibukia kula mkaa. Ananyang'anyana jiko na yeye mpaka aje ajifungue.
Alishakula karibu zaidi ya debe. Unajua watu wanakula kidogo kidogo, lakini mimba inachukua miezi 9. Anakula udongo, niambie, mpaka anakwenda kujifungua amekula udongo kiasi gani? Anakula tu mdogo mdogo hivyo hivyo, maana anatembea nao, akiamka ndio chai, amelimega lile udongo. Kamvua kakinyesha, yaani ile harufu ya udongo anasikia, nasikia hadi unanukia vizuri, pepo. Maana shetani ndio aliambiwa atakula mavumbi ya ardhi. Kwa lazima kuwa makini sana wanafamilia. Familia nyingi zinanaswa na maroho machafu. Kuja kuzaliwa kama mama ulikuwa na hasira, yaani mtoto ana hasira kuliko we. Hamuonagi hata kitoto mpaka unakuta kanalia. Yaani mpaka mtoto anakuwa na ile hasira. Sasa mtoto mdogo huyo ameitoa wapi ile hasira? Amepokea pepo kutoka kwa mama yake. Wajibu wa mtoto kwa wazazi. Kwa hiyo anakuwa yule mtoto, huku wazazi sasa nao nguvu zinaisha. Maana Mungu ameweka kiwango. Mtu anaanzia chini anapanda, baadaye nguvu zinafanya nini? Zinaisha. Sasa kama nguvu zinaisha, ni wajibu wa kwanza wa mtoto kutafuta baraka kwa mzazi. Ungekuwa unaingia YouTube pia, nikuombe tu kama una simu kubwa, ingia YouTube, andika Monicah Mbaraka. Nimerusha ujumbe unaitwa vinywa vitatu vinavyotoa baraka duniani. Vinywa vitatu ambavyo Mungu ameruhusu kupitia vinywa hivyo vitamke baraka kwa mtu na vimpate, au baraka impate, au vitamke laana kwa mtu na hiyo laana imshike mtu. Ni wajibu wa mtoto kutafuta baraka kwa wazazi, kwa sababu wamepewa mamlaka hayo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 27, hapo tunakuta habari za mzee Isaka. Biblia inasema ikawa Isaka alipokuwa mzee, mtu mzima, mzee, akamuita kijana wake Esau, kijana mkubwa. Maana ndio taratibu zilizokuwepo wakati huo, yawezekana hata sasa zikawepo. Naomba tusikilizane. Akamwambia aende amuindie mawindo, amtengenezee chakula kizuri namna ile aipendayo, ili ale na roho yake imbariki. Wakati anamwambia, Rebeka mke wake akasikia, kwa sababu wakati wao Isaka alikuwa amezeeka na macho yake yamepofuka. Nazungumza nini? Tafuta baraka kwa wazazi. Kuna watu wanakuwa na tabia mbaya, tabia za dharau. Anadharau wazazi wake, anamdharau hata mama yake. Hasa wanawake wanakuwa katika ile hali ya kudharauliwa sana. Kwa nini? Pengine unaweza kukuta kwamba yule mama kamwili kake ni kadogo kadogo tu, yaani anaonekana mdogo na huyu mtoto amepanda. Anakuwa jeuri kiasi kwamba hataki kutumwa hata na wazazi. Anatimiza maandiko katika Timotheo, anasema watu wa siku za mwisho watakuwa ni watu wasiotii wazazi wao. Anafikiri kwamba anamkomoa yule mzazi, kumbe anajimaliza mwenyewe, kwa sababu nguvu ya mzazi ipo katika kutamka. Hata kama angekuwa hana nguvu za kimwili, hata kama za kukukimbiza akupige au utakimbia umwache, lakini ana nguvu sana, akikutamkia jambo linashika. Naomba hilo muelewe, mrekebishe. Kuna watu wengine ambao unakuta pengine aliwakosea wazazi wake katika kuolewa kwake, ametumwa kwenda kuchota maji, labda ametumwa kwenda kununua mboga, huku tunasubiri mboga, yeye huko huko ameolewa, anaolewa, ametoroshwa, amepita moja kwa moja, ameacha na ndoo ya watu kisimani, amebebwa kienyeji.
Wazazi wanahuzunika, wazazi mioyo yao inaumia. Nini kinatakiwa? We mama, mbona unaongea sana? Unaongea kwa huyu, unaongea kwa huyu, nitakuhamisha hapo. Sikiliza. Unakuta amewakosea wazazi, ameenda kuolewa kienyeji, alikuwa ametuma dagaa, anapitiliza, huku watu wanalala na njaa, wanasubiri Rebeka amekwenda kununua dagaa au ameenda kuchota maji huko ukoo, kumbe ana mipango ya kuolewa mbele kwa mbele. Amewahuzunisha wazazi. Nini kinatakiwa? Tafuta suluhu kwa wazazi wako, rudi ukawaombe msamaha, utafute baraka. Familia nyingi leo zinakuwa na madhara na ule mwendelezo unaendelea, kwa sababu Biblia inasema hivi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Uliwaumiza wazazi wako, na wewe hayo kwenye familia yako utakuja uyavune huko mbele ya safari. Kwa hiyo tunajikuta yale matatizo yanaendelea kuanzia kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Kwa lazima tuwe makini. Acheni ukaidi kwa wazazi, hata kama wangekuwa hawajaokoka. Acheni ujeuri kwa wazazi. Leo na maandiko yapo, mimi naomba nizungumze kwa sababu muda wangu ni mchache sana, lakini Biblia inazungumza. Leo unakuta kunakuwa na vurugu mechi kwenye familia. Kijana analelewa, anakuwa, anapokuwa amekuwa mkubwa anaamua kuoa, na wazazi wanamuoza. Watajipinda, kama ni kwa kukopa, kama ni kwa vyovyote vile, wapate mahari, waende walipe, harusi ifanyike. Analetwa huyu binti, mnaita nani? Mkamwana. Anapokuja huyo binti, akishafika nyumbani, kawaida ninavyoelewa, mwanamke anapokuwa ameolewa ameenda kuunganisha ukoo. Anapokwenda kuolewa, anakwenda badala ya kufanyika baraka, anakwenda kufanyika balaa.
Amina.
Anaenda kugombanisha ule ukoo. Akifika kule, cha kwanza hamtaki mama mkwe, inakuwa ni mama yako, mama yako hanipendi. Anaanza kuchongea, anaanza kujaza maneno, mpaka unakuta wengi tunawaona leo. Sawa, Biblia inasema wataambatana, waambatane katika hali ya baraka. Tafuta baraka kwa wazazi wako, tafuta wakutamkie mema. Ndio Rebeka nilikuwa naeleza, alipoona hivyo, mataifa, watoto wanagombana, akaenda kwenye maombi. Mungu anamwambia mataifa mawili yako tumboni mwako, na mkubwa atamtumikia mdogo. Utaenda usome Mwanzo hiyo sura 27 hapo. Mkubwa atamtumikia mdogo. Ndio inaeleza hapo. Sasa alipoona hivyo akalitunza moyoni, kwa sababu angemwambia Isaka, Isaka asingekubali, kwa sababu taratibu ni kubariki kijana mkubwa. Akaliweka moyoni. Mungu amemwambia wakati ulipofika, na kwa sababu sasa huyu naye hakujenga urafiki na mama yake. Kuna familia ambazo unakuta wamewekewa msingi, kuna watoto wa baba, kuna watoto wa mama. Hiyo ni mbaya. Kuwagawa watoto hivyo ni vibaya. Nimeshaona baadhi ya maeneo unakuta baba anajitahidi apandikize maneno mabaya kwa watoto wamchukie mama yao. Mama naye anajitahidi apandikize maneno mabaya kwa watoto wamchukie baba yao. Hiyo ni mbaya, tuache tabia hizo. Kwa hiyo Rebeka aliposikia akafanya alivyofanya. Baada ya kufanya alivyofanya hivyo, ndio baraka Yakobo akawa amebarikiwa. Jipendekeze kwa wazazi wako, tafuta baraka kwa wazazi, tena wazazi wa pande zote mbili. Acheni ubaguzi, acheni ubaguzi. Unapenda tu wazazi waliokuzaa, Hawa wazazi wa mke wako huna habari nao, wazazi wa mme wako huna habari nao, ni mbaya. Tafuta baraka kwa mzazi wako. Halafu wajibu wa mtoto kwa wazazi, kuwahudumia wazazi, kwa sababu sasa unakuta wamesha kuwa wamezeeka, na yani nguvu zako, nguvu zilizo nazo, yani ni kama umezichota kwa wazazi, zimehamia kwako. Tafuta kuwasaidia. Uko kijijini, hata kwenda kuwalimia mashamba huna hela za kuwapa, mnapanga hata wazazi, jamani, siku fulani tunakwenda kuwalimia wazazi chakula, mnawasaidia. Kizazi cha leo kinakuwa ni kizazi ambacho ni cha ajabu. Na napozungumza wazazi sasa, kwa sababu sina muda na dakika zangu ni kama zinaelekea, unaona ilikuwa dakika 10 au zilikuwa bado dakika ngapi? Sikiliza. Kuwatunza, kuwalea, kuwapa mahitaji yao na kutafuta baraka kwao. Mnanielewa nyewe wananchi?
Amen.
Kutafuta baraka, mnawasaidia. Wakikutaka msaada wako, kawasaidie. Siku za leo unakuta mtu yuko busy mpaka kijijini, vizee vya watu vinahangaika, na mwingine unakuta Mungu amembariki anaishi mjini, anakunywa chai mpaka anamwaga. Kule wazazi wake hawajui hata kama kuna kitu kinaitwa chai duniani. Na bahati mbaya atoke huyu mama, atoke au atoke huyu mzazi aende mjini kusalimia wazazi watoto wake. Amefungasha maharage yake hapo, amefungasha unga wake, anaenda kusalimia wazazi. Anafika kaka mwana midomo mbele, ni mama yako limekuja, ni mama yako limekuja. Anapewa hata hela ya matumizi, badala anunue mboga nzuri anakwenda kununua dagaa. Halafu ile dagaa anaita small fish, isiyo na minofu. Kijijini nimekula dagaa, nimekuja na kwa mwanangu napo nile dagaa. Tafuteni mantiki yangu, tafuta baraka. Familia nyingi zinakuwa na laana. Jamani, hivi unaelewa ninachoongea? Au utasema nawafagilia? Hiyo ni Biblia. Kuna baraka za wazazi, kuna baraka za wakwe. Wewe kama unamchukia mama mkwe, tegemea kuvuna huko mbele. Yaani mavuno utayakuta tu. Wapendeni wote,
Amen.
wahudumieni wote. Namshukuru Mungu kwamba mimi mama mkwe wangu mpaka nilikuwa namfulia na nguo,
Hata mimi.
mpaka nimemuogesha kwa mikono hii. Na nazungumza haya nina ujasiri, Mungu ni shahidi.